Hadithi hii ambayo inapokewa na al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, akieleza juu ya tukio kubwa linalowahusu masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba hawa ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma katika msafara wa kivita. Ahlu siyar, waandishi wa historia, wamekuwa wakiita hadithi hii au saria hii Sariyatur Raji', kwamba ni saria, msafara wenye lengo la kufuata taarifa za kivita ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliutuma ukiwa chini ya watu 10 ambao al-Imamu al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alaihi anawataja katika hadithi hii. Ndani ya msafara huu tutaona karama zilizofanywa na hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao idadi yao ni 10, lakini karama zitakazodhihiri humu ni karama za masahaba wawili, Asim ibn Thabit na Khubayb ibn Adi. Sehemu kubwa ya hadithi hii itamhusu Sayyidina Khubayb ibn Adi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Wanasema ahlu siyar kwamba katika mwaka wa 4 wa Hijra, yani toka Mtume kuhama kutoka Makka kwenda Madina, na mara baada ya kupiganwa vita ya Badri na kupiganwa vita ya Uhud, kukatokea changamoto ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimlazimu kutoa kikosi cha watu 10 katika masahaba wake mahiri katika mapigano, katika uchunguzi, waende katika eneo hilo la Rajii kwa kazi maalum aliyowaagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitabu vya tarikh akiwemo al-Imamu al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi havitaji idadi kamili ya watu 10 wote. Wengi katika waandishi wa historia wamekuwa wakitaja kwa majina watu mpaka 7, na wengine wakisema watatu katika hao 10 ukiongezea idadi ya hawa 7 ni miongoni mwa vijana wa hawa masahaba 10. Kwa hiyo sehemu kubwa ya vitabu vinamtaja sahaba Asim ibn Thabit ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanya kuwa amiri wa msafara huu, na Yazid ibn Marthad, na mtu wa tatu akiwa Zaid ibn Duthunna, wa nne Abdallah ibn Tariq, wa tano Khalid ibn Bukair, na wa sita Ma'tab au Mu'attib ibn Auf, wa saba ni Sayyidina Khubayb ibn Adi. Vitabu vingi vinataja hawa watu 7, na wanasema wala mnattali ala thalathati albaqin, na wala hatukuweza kuyatambua majina ya watu watatu waliosalia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoutuma msafara huu, amara alaihim Asim ibn Thabit, akamfanya amiri wao kuwa ni Asim ibn Thabit radhiyallahu ta'ala alaihim. Ukatoka msafara huu hata idha kanu bilhad'a, mpaka wakafika katika eneo moja linaloitwa Alhad'a. Had'a ni kitongoji kilichokuwa kati ya mji wa Makka na mji wa Usfan, ambapo umbali kutoka Makka mpaka Usfan ni maili 7. Wakiwa wanaenda hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makuraish ambao tayari wameshapata mapigo makubwa mawili katika vita ya Badri na katika vita ya Uhud, na kila mmoja katika koo za Kikuraish alikuwa akiuguza majeraha na maumivu ya kuondokewa na wapenzi wao waliouliwa katika vita dhidi ya Uislamu. Kwa kila mtu ana kisasi na chuki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vita zile, kwa kuwa walikuwa idadi ya watu ni wachache na walikuwa wakitambuana sana, mkiingia katika vita ya wenyewe kwa wenyewe, watu mlioishi pamoja kwa miaka kadhaa, matukio yale ilikuwa ni rahisi kujuana kwamba mzee fulani kauliwa na mtu fulani. Wakirudi mtu anaambiwa babako amekufa katika vita ile, kauliwa na nani? Amemuua mtu fulani bwana katika watu wa Muhammad. Sawa sawa. Kwa hiyo msafara huu ulipokuwa umetoka kutoka Madina unaelekea katika mji wa Raji', walipofika katika kitongoji hiki cha Had'a, kuna ukoo mmoja unaoitwa Banu Lihyan. Ukoo huu walikuwa na machungu ya ndugu yao kuuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yao alikuwa anaitwa Khalid ibn Hudhaili, aliuliwa na Waislamu, na huyu bwana anatoka katika kabila la Banu Lihyan. Waliposikia kwamba kuna wafuasi wa Mtume Muhammad wapatao 10 wametoka Madina wanaelekea uelekeo wa mji wa Makka, wakasema hapana, wakati wetu wa kulipa kisasi na sisi umefika. Wakachukuzana, wakaenda kukodi na watu mabingwa wa kurusha mishale takriban watu 100, twendeni ukatusaidia kulipa kisasi. Wakatoka wanawafuatilia, wakafika mahala wakawaona, na kiongozi wa msafara wa Waislamu Asim akatambua kwamba tunafuatiliwa na wanaotufuatilia hawako mbali. Akawaambia wenziwe, hapa njia iliyopo ni kupanda juu ya kilima kile. Wakapanda juu ya jabali. Kwa nini wanapanda kule? Sema huku tukiwa huku hawa hawatakuwa na ujasiri wa kupanda kutufuata. Wakitufuata huku juu, tunamalizana nao. Hawawezi kuja wote kwa pamoja hivi. Kutakuwa na wa mbele, huyo wa mbele tunaanza naye. Sawa sawa, wakakimbilia juu. Wale Makuraish wakaja mpaka wakafika katika lile eneo, wakawa wamewazunguka. Wahum qurabata mi'ata rajuli ramin, wanakaribia watu 100 warushaji wa mishale, wenye kurembea kwa mawe, lakini ili mradi mtu anayo nguvu ya kurusha kitu. Fika pale, wanawaambia jamani, mmeona idadi yetu sisi tuliopo huku chini? Mnajiona na nyinyi mlivyo huko idadi yenu? Kwa usalama wenu teremkeni chini, shukeni.
In nazaltum falakumul ahdu wal mithaq alla naqtula fikum ahadan, shukeni kwa usalama wenu, mkishuka sisi tunawapa ahadi kwamba hatutamuua yoyote kati yenu, mtakuwa salama kabisa. Asim ibn Thabit ambaye ndiyo kiongozi wa jeshi hili akawaambia wenzake, amma ana falan anzil abada, mimi sitateremka. Fala anzil ala dhimmati kafiri abadan, sitateremka nikaiweka nafsi yangu katika mikono ya makafiri kwa kigezo cha ahadi yao. La ahda lahum, hawa hawathamini ahadi, hawa hawana Mungu anayemwamini, wataheshimu ahadi yao. Sema mimi sitashuka, nitabaki hapa juu, ikiwa nitakufa nitakufa hapa kama shahidi, lakini sitajisalimisha chini asla. Wale mabwana walipoona kwamba huyu bwana ameweka huu msimamo na wenziwe, kwa kuwa amiri amekataa kuteremka, kasema sisi hatuwezi kumwasi amiri wetu, nasi tutabaki pamoja na amiri wetu, hatutateremka. Wale mabwana chini wakaambia wana wenzao, bwana anza kurusha mishale. Watu wanaweka kwenye upinde wanarusha, weka kwenye upinde wanarusha. Kwa wingi wa ilivyokuwa inakuja mishale ya watu 100, ilikuwa ni tabu kuweza kujikinga nayo. Fakana awwalu man qutil Asim ibn Thabit, wa kwanza kuuliwa akawa Asim, kiongozi wa msafara akauliwa. Kisha akauliwa mwingine, akauliwa mwingine, wakafa watu 7. Waliobaki watatu wakafungua mlango tena wa majadiliano kwamba bwana, tuzungumze kwanza. Kaambia hamna mazungumzo, teremkeni. Mkishuka falakumul ahdu wal mithaq, sisi tunawapa ahadi alla naqtula minkum ahadan, kwamba hatutamuua yoyote kati yenu. Wale mabwana wakafanya shura, mnasemaje jamani? Idadi yetu ndio tumebaki watatu. Katika hao watatu amebaki Khubayb ibn Adi na akabaki Zaid ibn Duthunna wa rajulun akhar, na mtu mwingine. Vitabu vya sira na Imam Bukhari katika hadithi hii hakumtaja huyo mtu watatu ni nani. Fanyeje? Tushuke. Wakakubaliana washuke chini ili wawaone hawa kweli wanaheshimu ahadi wanazozitoa kwa watu, au ndio ile aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba makafiri la ahda lahum, makafiri hawana ahadi wanayoiheshimu. Basi sasa tunashuka bwana, msirushe mishale yenu. Wakawa wanashuka hawa mabwana watatu. Lakini Makuraish na hawa Banu Lahyan walikuwa wakifanya shughuli zao zile huku wakiwa na target kwamba hawa watu hawa wakijisalimisha, hii ni bidhaa, ni mali ambayo tukiipeleka kule Makka, ejama, tumewaleteni hawa maadui zenu, aisee, tutapewa hela nyingi sana, sababu kila mmoja atakuwa na kisasi chake kwa hawa watu. Na ndio ulikuwa mkakati wao. Waliposhuka tu Hawa mabwana wakakhalifu ile ahadi yao, wakafungua zile kamba za pinde zao. Pinde si una kamba ile ya kati, wakafungua zile, wanamkamata huyu mmoja, wanafunga mikono, wakamfunga mikono Khubayb ibn Adi, wakaja wakamfunga mikono Zaid ibn Duthunna, wakaja wanamfunga mtu wa tatu yule bwana. Akasema wallahi hadha awwalul ghadar, sasa naapa kwa Mwenyezi Mungu, huu ni mwanzo wa khiana, hawa waongo. Kama alivyosema Asim kwamba hawa hawana ahadi, ni kweli hawa hawana ahadi. Walichokisema kwamba hawatatuua sio kweli, hawa wana lengo la kutuua. Bwana akasema falan usahibukum abadan, kamwe mimi sitaondoka hapa, fungeni kamba, lakini mimi mtaniulia hapa. Kweli yule bwana aligoma kunyanyua mguu wake. Wamemshawishi, twende bwana, twende huku, asema hapana. Wakaanza kumburuta na kumwadhibu mpaka wakamuua. Wakabaki watu wawili, Khubayb ibn Adi radhiyallahu ta'ala anhu na Sayyidina Zaid ibn Duthunna radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Wakatoka hawa masahaba wawili ridwanullahi ta'ala alaihim, wakifuatana na hawa mabwana wa Kikuraishi kutoka katika kabila la Banu Lihyan. Fadhahabu bihima hatta ba'uhuma fi Makkah, wakaondoka nao mpaka Makka. Walipofika Makka wakapiga mnada, jamani, haya njooni muwaone watu wa Muhammad hawa, yoyote mwenye shida na hawa watu aje. Kila mtu anakuja. Alipokuja mtu wa kwanza, Khubayb, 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 huyu amemuua baba yetu sisi mzee Harith ibn Amir ibn Naufal katika vita ya Badri. Tumepewa taarifa baba yetu Al-Harith ameuliwa na Khubayb ibn Adi, na ndio huyu mbele yetu. Wale mabwana wasema, haya, kama mnataka kulipa kisasi, mkomboeni, mnunueni kutoka kwetu. Wale bwana akatoa mzigo mkubwa wa fedha. Banu Lihyan wanachukua hela wanaweka mfukoni. Akanunuliwa yule bwana na walipizi wake wa kisasi ambao baba yao mzee Al-Harith ibn Amir ibn Naufal aliuliwa na Khubayb katika vita ya Badri. Baada ya hapo akabakia Sayyidina Zaid ibn Ad-Duthunna radhiyallahu ta'ala anhu. Sahaba huyu Al-Imam Al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, tutakaposoma hii hadithi hakumtaja mtu aliyemnunua, lakini wanachuoni wa sira wakataja na kusema anna Zaid ibn Duthunna radhiyallahu ta'ala anhu ishtarahu Safwan ibn Umayya, yeye alinunuliwa na Safwan ibn Umayya, Umayya ibn Khalaf, Umayya ibn Khalaf ambaye aliuliwa Umayya ibn Khalaf na Sayyidina Bilal ibn Rabah. Wakasema Bilal ibn Rabah alichofanya ni kumaliza kazi, lakini aliyeanza kumshambulia mzee Umayya ibn Khalaf alikuwa ni Zaid ibn Duthunna. Kwa hiyo walishirikiana na Bilal kumuua mzee Umayya. Kwa hiyo Safwan ibn Umayya akasema mimi nitamnunua huyu bwana. Wakamnunua, na wao lengo lao walipize kisasi kwa ajili ya kumuua sahaba huyu mtukufu wa Bwana Mtume sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikawa wamenunuliwa kwa thamani kubwa sana.
Waliomnunua Sayyidina Zaid ibn Duthunna radhiyallahu ta'ala anhu, wao hawakutaka mambo mengi. Kasema na sisi madhali tumempata aliyemuua mzee wetu, mzee Umayya ibn Khalaf, si hatuhitaji mambo mengi. Kamchukua Sayyidina Zaid ibn Duthunna, faqataluhum, wakamuua. Akabaki Sayyidina Khubayb radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Wale mabwana wakasema, sisi hatuwezi kumuua huyu bwana kwa sababu hii ni miezi mitukufu, na hamu yetu sisi huyu bwana tumuue katikati ya Kaaba pale, ndio tukamchinje Khubayb. Sasa ndani ya Kaaba pale, hii miezi mitukufu haturuhusiwi kufanya mauaji, kwa hiyo tutamsubiri, tutamweka jela. Wakaamua wamweke jela. Akiwa jela kunatokea karamati nyingi sana, nyingi sana. Miongoni mwa karama alikuwa Sayyidina Khubayb radhiyallahu ta'ala anhu akikataa chakula anacholetewa na wale Banu Amir. Kila wakimletea chakula anaambia, mimi siwezi kula kutokana na chakula chenu, una muda mrefu mpaka kuuliwa. Akaambia, hapana, siwezi kula. Yuko ndani ya gereza. Lakini wakiondoka na chakula chao kile, wakirudi baada ya lisaa au masaa mawili, wanamkuta Khubayb mkononi mwake akiwa na tende, tena zile mbichi, anakula. Wanamuuliza, min aina laka hadha, umepata wapi hizi? Anaambia, innani yut'imuni rabbi wa yusqini, mimi ninaye Bwana wangu mlezi, Mola wangu ndiye anayenilisha na anayeninywesha. Na kila siku alikuwa akila na alikuwa anakunywa. Kipindi chote hiko hajawahi kuletewa chakula, na akiletewa anakataa. Mletea maziwa anasema hapana. Wakiondoka, anacho kinywaji anakunywa na anacho chakula anakula. Unapata wapi? Anawajibu, innani yut'imuni rabbi wa yusqini, naye Bwana wangu mlezi, naye Mungu wangu wa haki, yeye ndio anayenilisha na yeye ndio anayeninywesha. Sayyidina Khubayb radhiyallahu ta'ala anhu, kama tutakavyokuja kuona huko mbele katika hadithi, alidumu katika hali hiyo kwa kipindi kirefu mpaka anafika wakati anataka kuuliwa. Wakamtoa Banu Amir mpaka katika eneo la wazi katika msikiti wa Makka kwa ajili ya kutaka kumuua. Wakaitwa watu wakakusanyika. Katika waliokuja alikuwepo pia Abu Sufyan. Abu Sufyan ambaye baadaye alikuja akasilimu. Abu Sufyan akamwambia Khubayb kama kumjoki kwamba ya Khubayb, unshiduka Allah, wewe nakunasihi kwa Mungu wako, araaita law anna Muhammadan hahuna fi makanika hadha nadribu unuqahu, unaonaje lau kama utatusaidia tuweze kumtega Mtume Muhammad kupitia wewe, tukaweza kumleta hapa ulipokaa wewe unasubiri kifo, tukamtia pingu hapa ili tumuue, watarjia anta ila baitika aminan, kisha wewe tukakuacha urudi kwa familia yako ukiwa salama kabisa. Unaonaje, uko tayari kutusaidia katika hili? Khubayb radhiyallahu ta'ala anhu, kipindi chote alichokuwa amewekwa jela, alikuwa ni mtu mwenye tabasamu, mwenye kucheka, alikuwa ni mtu mwenye amani ya kutosha, wala hajali wala hadhani kama yuko sehemu ya hatari. Lakini alipoambiwa maneno haya, awe yeye ni chambo wa kumnasa Mtume Muhammad aje kuuliwa. Uso wake ulibadilika, machozi mengi sana yakamtoka. Kisha akawaambia, wallahi ana la uhib law anna Muhammadan fi mawdhi'ihi tusibuhu shauka wa ana fi baiti aminan mutmain. Mimi sipendi hivi sasa tu nipate taarifa kwamba Muhammad yuko nyumbani kwake katika mazingira salama, lakini amechomwa na mwiba tu, mimi nitasikia uchungu. Sio aletwe hapa mumuue. Hivi sasa nikiletea taarifa Mtume Muhammad amejichoma na mwiba huko, mimi nasikia maumivu makubwa sana. Leo mnaniambia nimlete Muhammad aje kusalimishwa kwenu, auliwe, alafu mimi nirudi nikiwa salama nyumbani? Sema haihata, haihata, haiwezekani, haiwezekani. Abu Sufyan akainamisha kichwa chake, aliponyanyua akasema, wallahi ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada, na hapa sijawahi kuona watu wanampenda mtu yoyote katika ulimwengu kama ambavyo wafuasi wa Muhammad wanavyompenda mtume wake. Alafu leo unazungumza masala, unamtaja sahaba wa mtume mbele ya watu kwamba amesema Saidina Abubakari, amesema Saidina Umar. Anainuka mtu anakwambia huyo Umar si mtu tu kama wewe. Bwana, kweli Umar ni mtu tu kama mimi, lakini madaraja yetu ni tofauti sana. Madaraja yetu ni tofauti sana. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anatuambia hivyo, hatuwezi kulingana. Walioshiriki katika fathu Makka, katika hijra, waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla alhijra hawawezi kuwa sawa na waliomwamini baada ya hijra. Sikwambii sisi huku tuliokuwa huku mwisho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuanze kusoma hadithi hii neno kwa neno ili tuweze kupata nas sahihi yaliyojiri katika kisa hiki cha Sayyidina Khubayb. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 10 rahtin aynan sariya wa amara alayhim Asim ibn Thabit al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhum fantalaqu hatta idha kanu bilhad'a baina Usfan wa Makkah dhukiru lihayy min Hudhail yuqalu lahum Banu Lihyan fanafaru lahum biqaribin min 100 rajulin rami faqtassu atharahum falamma ahassa bihim Asim wa ashabuhu laja'u ila mawdi'in faahata bihim alqawm faqalu anzilu fa'atu biaydikum wa lakum al'ahdu wal mithaq alla naqtula minkum ahada. Faqala Asim ibn Thabit ayuha alqawm amma ana fala anzilu ala dhimmati kafirin allahumma akhbir anna nabiyaka sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii inapokewa na Sayyidina Abu Huraira, na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dawsi al-Yamani radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Sayyidina Abu Huraira, ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipeleka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama asharata rahtin ainan sariya, kundi la watu 10 ikiwa ni kikosi kazi kwa ajili ya kufuatilia masuala ya kivita. Wa amara alaihim, na akamfanya amiri wao Asim ibn Thabit al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu kuwa ni Sayyidina Asim ibn Thabit, mtu wa Madina, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Fantalaqu hatta idha kanu bilhad'a, likaondoka kundi hili la watu 10 mpaka walipokuwa katika kitongoji cha Had'a baina Usfan wa Makka, na kitongoji hiki kipo kati ya mji wa Usfan na mji wa Makka. Walipokuwa hapo, dhukiru lihayin, wakapewa taarifa ukoo min Hudhail unaotokana na kabila la Bani Hudhail, yuqalu lahu Banu Lihyan, linaitwa kabila hilo kabila la Banu Lihyan. Wakapewa taarifa, na kama tulivyosema Banu Lihyan walikuwa wana hasira na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lianna almuslimina asabu Khalid ibn Sufyan, kwa sababu Waislamu walimkamata, walimuua Khalid ibn Sufyan ibn Nubaih ambaye yeye anatokana na kabila la Hudhaili. Alipouliwa katika moja ya vita, Banu Lihyan wakaweka hasira na kisasi. Wakaona hakuna mahala pa kulipiza kisasi isipokuwa kwa kundi hili dogo la watu 10 la wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu wasallam alayhi. Fanafaru lahum biqaribi min mi'ati rajulin rami, wakawafuata watu hao 10 na kundi kubwa la karibia watu 100. Rajulin ram, wanamume wenye kurusha mishale. Faqtasu atharahum, wakafuata nyayo zao. Wamepita hapa na wao wanafuata. Nyayo za wanyama zimekata wapi? Zimekata huku, na wao wanawafuata. Sawa sawa. Fika sehemu nyayo zimesimama, nyingine zimekuja huku, nyingine zimekatia huku. Walikuwa na taratibu zao wenyewe, kwa sababu msafara utakuwa umeenda kulia, umeenda kushoto. Mtazameni, kama walisimama hapo, lazima wale wanyama ngamia watakuwa wamejisaidia. Wakiona kile kinyesi cha wale ngamia wanakipukucha. Wakipukucha huaga wanyama wakila hawatemi zile, kama wanakula tende hawatemi, wanameza moja kwa moja. Kwa hiyo akija kujisaidia zinatoka na kokwa zile za tende. Kwa hiyo wakipukucha mle wanaona kokwa zile, wanaitizama, hizi ni mbegu za Madina hizi. Kwa hiyo hao wamekataa huku kulia, wafuateni huku. Wakitizama huku wanasema hizi sio za kokwa za Madina hizi, hizi za Taifu hizi, sio huku. Sawa eh? Kwa hiyo walikuwa na wataalamu wao waliokuwa wakiwafuata kisomi, sio kufuata tu nyayo ili mradi kufuata. Ndio maana wakasema faqtasu atharahum, wakazifuata nyayo zao. Wanafuata wakichunguza kwamba tunakoelekea ndio uelekeo sahihi. Falamma ahassa bihim Asim, alipohisi msafara huo kufuatiliwa, Asim ibn Thabit ambaye ndio amiri wa kikosi wa ashabuhu, na wafuasi wake nao walipohisi kuwa wanafuatiwa, lajau ila mawdhi'in, wakakimbilia katika eneo la kilima, wakapanda juu ya kilima. Fa ahata bihim, Hawa mabwana wa Banu Lihyan wakawazunguka chini. Fa ahata bihimul qaum, hawa watu wa Banu Lihyan wakawazunguka katika kile kilima. Faqalu, wakawaambia anzilu, shukeni. Fa'atu biaidikum, na tupeni mikono yenu ya kujisalimisha. Walakum alahdu walmithaq, nasi tunawapa ahadi na mkataba, alla naqtula minkum ahadan, kwamba hatutamuua yoyote miongoni mwenu, jisalimisheni. Faqala Asim ibn Thabit, akasema Sayyidina Asim ibn Thabit ambaye ndio kiongozi wa msafara, ayuha alqaum, enyi watu wangu, amma ana, ama mimi, fala anzilu ala dhimmati kafirin, sitateremka juu ya dhima ya ahadi ya mtu kafiri, sitateremka nafsi yangu kuisalimisha kwa ahadi ya kafiri, sitalifanya jambo hilo. Aliposema maneno haya, akasema kwa kuomba dua, akasema Allahumma akhbir nabiyaka sallallahu alayhi wasallam, ewe Mola wetu wa haki, mpe taarifa mtume wako Muhammad kwamba sisi tupo katika hali hii, pelekee taarifa mtume wako Muhammad. Na hii pia anaifanya Sayyidina Khubayb alipokuwa akihitaji kuuliwa, sababu walikwenda kumsulubu kule mwisho. Walienda kumsulubu kwamba tutamuua kisha tutamtungika katika msalaba, akae hapo mpaka aoze, aliwe na ndege. Sawa? Naye pia alienda kusema maneno haya, akamwambia, Mwenyezi Mungu, na kuomba mpe taarifa mtume wako Muhammad juu ya hiki kinachoenda kunikuta hapa. Na taarifa ikamfika mtume. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, akhbir anna nabiyaka sallallahu alaihi wasallam, mpe habari kuhusiana na sisi mtume wako Muhammad sallallahu wasallam alaihi. Walipokuwa hapo, faramauhum bin nabl, wale Makuraish, wale mabanu Lahyan, faramauhu bin nabl, wakaanza kuwarushia mishale. Faqatalu Asiman, wakamuua Sayyidina Asim radhiyallahu ta'ala anhu. Wa nazala ilayhim thalatha nafar, wakashuka kwa wao kundi la watu watatu baada ya kuwa watu saba wameuliwa kama tulivyoeleza pale awali. Fanazala ilayhim thalathatu nafar ala alahdi walmithaq, watu watatu wakateremka katika ahadi na mkataba wa makubaliano na wale Banu Lihyan. Minhum Khubayb, miongoni mwao alikuwa Sayyidina Khubayb ibn Adi wa Zaid ibn Duthunna na Sayyidina Zaid ibn Duthunna wa rajulun akhar, na mtu mwingine. Falamma stamkanu minhum, nazama walipowadhibiti sasa, wakati waliposhuka walipowadhibiti, atlaqu awthara qasiyihim, wakazifungua kamba za pinde zao, farabatuhum biha, na wakawafunga nazo. Walipoona hali hiyo, faqala ar-rajulu thalith, akasema yule mtu wa tatu, hadha awwalul ghadar, hii ni mwanzo wa khiana. Hawa walisema hawatatuua, walisema tuna mkataba wa makubaliano ya kubaki salama. Sasa ni usalama gani huu wa kufungana kamba? Sawa? Akasema hadha awwalul ghadar, hii ni khiana ya mwanzo wanaifanya watu hawa. Akasema wallahi Wallahi la ashabakum, na apa kwa Mwenyezi Mungu hakika sitafuatana na nyinyi. Inna li bihaulai uswa, hakika mimi na kiigizo kwa hao wenzangu waliokuwa juu kule ya mlima ambao walikubali kufa kulikoni kujisalimisha kwenu. Kwa hiyo nami naona sasa nitaungana na wale wenzangu, bora mniue, lakini huko mnakotaka kunipeleka sitakwenda. Yuridu alqatla, alikuwa akikusudia wale mabwana waliouliwa katika juu ya kilima. Fajarruhu, wakaanza kumburuta, waalajuhu, na wakamshawishi akubali kufuatana nao. Faaba, akaendelea kukataa. Faaba an yashabahum, akakataa kufuatana nao huko wanakotaka wawapeleke. Faqataluhu, wakamuua. Walipomuua, wantalaqu bi Khubayb, wakaondoka na Sayyidina Khubayb wa Zaid ibn Duthunna, na Sayyidina Zaid ibn Duthunna, hatta ba'uhuma bi Makka, mpaka wakaenda kuwauza katika mji wa Makka. Baada waqa'ati Badrin, baada ya tukio la vita ya Badr. Fabtaa Banu al-Harith ibn Amir ibn Nawfal ibn Abd Manaf Khubayba, watoto wa Al-Harith ibn Amir wakamnunua Sayyidina Khubayb. Wa kana Khubayb huwa man qatala Al-Harith yawma Badri, na alikuwa Khubayb ndiye aliyemuua baba yao Al-Harith ibn Amir katika siku ya vita ya Badri. Falabitha Khubayb indahum asiran, akakaa Sayyidina Khubayb katika gereza la watoto wa Banu Harith asiran, hali ya kuwa ni mateka, hatta ajma'u ala qatlihi, mpaka walipoamua juu ya kumuua kwake. Fastaara min ba'd banati al-Harith Musa yastahiddu biha fa'aaratuhu, alipokuwa katika gereza la familia ya Banu Harith, watoto wa Al-Harith radhiyallahu ta'ala anhum, Khubayb alikuwa bado ameshikamana na utaratibu wa kisunna, kufanya usafi wa mwili wake. Yuko gerezani, alipoona makucha yake marefu akaona sio utaratibu wa Kiislamu kuwa na makucha marefu, akaomba wampatie kiwembe ili apate kukata kucha zake, na maeneo yenye manywele yanayotakiwa kutolewa aweze kuyakatakata. Kwa nini? Anasema fatilka sunnata rasulillah, hiyo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haijalishi niko katika mazingira gani, mimi nitafuata na kuitekeleza sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kama ninakufa. Sawa? Mtu kuwa smart sio mpaka ukiwa kwa wakezo tu. Smart wako uwe ni kwa ajili ya kutekeleza sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, himma yao na kila wanachokifanya wanatizama Mtume amewaelekeza nini. Sunna kukata kucha, akitizama zimeshakuwa ndefu, niko nje ya utaratibu wa sunna. Sawa, haijalishi naenda kufa kesho kutwa au nakuwa katika mazingira gani. Fastaara al-Musa, akawaomba, jamaa, naombeni mpatie kiwembe. Cha nini? Ambia niko kinyume cha utaratibu wa nadhafa. Alislamu nadhifun fatanadhafu, Mtume ametufundisha hivyo. Uislamu ni dini inayohimiza usafi, basi jisafisheni. Fa'arathu, watoto hawa wa Banu Lahyan, Banu al-Harith wakamwazima kiwembe, wakampelekea kiwembe aweze kujisafisha safisha. Fadaraja bunayun laha Ima yupo aliyewaua wanalipiza kisasi, au lipo jambo lililokuwa la tofauti, au huyo aliyefanya si katika Waislamu walioelewa Uislamu, analo jina tu la Kiislamu lakini hana mafundisho ya Uislamu. Waliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamefundishwa kutomuua asiyekuwa na hatia. Tumeelewa na Waislamu eh? Huyu mama akasema, wallahi ma raaitu asiran khairan min Khubayb, na apa kwa Mwenyezi Mungu sijapata kuona mateka ambaye ni mbora mwenye utu muungwana kulikoni Khubayb radhiyallahu ta'ala anhu arda. Fawallahi laqad wajadtuhu yawman yaakulu qitafan min inabin fi yadihi wa innahu lamuthaqun bil hadid. Anasema huyu mama, na apa kwa Mwenyezi Mungu, fawallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, laqad wajadtuhu yawman, hakika nimemkuta yeye siku moja, yaakulu qitafan min inabin, anakula kimche cha tende zile mbichi, fi yadihi, kilichokuwa katika mkono yake, wa innahu lamuthaqun bilhadid, hali ya kuwa yeye amefungwa minyororo ya chuma katika mikono yake, kwa maana hakuwa na mahala pa kuweza kupata. Wama bi makkata min thamara, tena kipindi hiko mji wa Makka hauna matunda, ni kipindi kile cha kiangazi cha jua kali, hakuna, haukuwa msimu wa mavuno. Lakini huyu mwamba alikuwa na tende bado mbichi, yani zimetoka kuchumwa bado, ameziweka katika mkono wake anakula. Maana zingekuwa zile zabib tamr, zingekuwa tende zilizokauka, wangesema zilihifadhiwa mahala alafu kuna mtu amempenyezea kinamna. Lakini huyu bwana anazo zile mbichi, tena ziko katika kile kichani chake, sawa, katika msimu ambao sio wa mavuno. Hizi zimechumwa, zimepatikana wapi? Wallahi hatujui. Wakanat taqul, na akawa anasema huyu mama, innahu la rizqun razaqahu Allahu Khubayban, hakika na yakini na hakika kabisa hazikuwa zile isipokuwa ni riziki Mwenyezi Mungu amempa Khubayb. Hakuna, yani hamna maelezo mengine, zile zimetoka kwa Mungu tu. Huyu anasema ni mwanamke wa kikafiri ambaye Khubayb amefungwa katika gereza nyumbani kwao. Na hiyo ndiyo karama, hiyo ndiyo karama aliyokuwa nayo Sayyidina Khubayb. Falamma kharaju bihi min alharam liyaktuluhu fi alhil, nazama walipomtoa Sayyidina Khubayb na kumpeleka katika haram, eneo tukufu la Makka, la msikiti wa Makka, kwa ajili ya kutaka kumuua. Qala lahum Khubayb, alisema Sayyidina Khubayb kuwaambia wale watu, dauni usalli rak'ataini, nataka kuniua mimi, sina shida ya kuuliwa, nawaomba mnisaidie vitu vitatu. Makuraishi wakaona sasa hivi huyu jamaa huyu ameanza kushika adabu yake, nawaomba mnisaidie mambo matatu. Wakasema sasa alijifanya ujasiri, alijifanya aogopi, hatetemeki, alikuwa anajidai anacheka tu sasa ameanza kushika adabu yake. Akamwambia kitu cha kwanza Akamwambia, nawaomba mnisaidie kunipatia maji na mniruhusu kutia udhu. Wakaambia sawa. Jambo la pili, akamwambia jambo la pili, nawaomba mnipe fursa ya kuweza kuswali rakaa mbili, rakaa mbili tu. Jambo la tatu, akamwambia jambo la tatu, nawaomba baada ya kuswali nipe muda wa kuomba dua tu, kisha baada hapo fanyeni kazi yenu. Dauni usalli rak'atayn, niacheni niswali rakaa mbili. Fatarakuhu, wakamuacha. Farakaa rak'atayn, akaswali rakaa mbili. Faqala, akasema katika rakaa hizo mbili, wallahi laula an tahsabu anna ma bi jaza lazid, akasema na apa kwa Mwenyezi Mungu, laula an tahsabu anna ma bi jaza, lau kwamba nyinyi msingekuwa mnadhania kwamba mimi nina hofu katika kifua changu cha kufa, lazid, basi ningezidisha kuswali. Lakini akaswali rakaa mbili hafifu, kisha akasema, yani natamani ningekuwa nimepata fursa nyingine ya kuswali zaidi, kwa sababu huyu bwana uraibu wake, hobi yake, kipenzi chake kikubwa hapa duniani ilikuwa kuswali. Alikuwa akipenda sana kuswali, na alikuwa akisema kwamba kila nikifikiria kuna siku nitatenganishwa na swala nachanganyikiwa, kwamba kuna siku yeye atakufa alafu itakuwa mwisho wake wa kuswali. Alikuwa anasema nachanganyikiwa kwa namna ninavyopata raha na ladha ninapoingia katika swala. Kwa hiyo alipopewa nafasi ya kuswali zile rakaa mbili za mwisho, akasema da, natamani hawa mabwana wangekuwa hawana dhana kwamba mimi naogopa kufa, si ningeongeza kidogo kuswali, lakini nisiwachoshe, ngoja niswali haraka ili niwape fursa ya kufanya jukumu lao. Alipokuwa katika sala akasema, Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada wala tubqi minhum ahada. Hii ilikuwa ni dua yake aliyokuwa ameiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia ya Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu, wanaofanya tukio hili idhibiti idadi yako, wewe unaijua. Waqtuluhum badada, lakini hawa usimwache hata mmoja, waue wote. Wala tubqi minhum ahadan, na usimbakishe yoyote kati yao kuwa hai. Hii kazi wakiifanya, hiyo ndo maombi yangu. Alipomaliza kuswali na kuomba hii dua, akaimba akasema hizi abiati, akasema haya mashairi: falastu ubali hina uqtalu muslima, mimi sijali pale ninapouliwa nikiwa ni Muislamu. Falastu ubali hina uqtalu muslima, sijali kabisa pale ninapouliwa hali ya kuwa ni Muislamu. Ala ayi jambin kana lillahi masra'i, itakapokuwa mimi ubavu wangu umeangukia sehemu yoyote ile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ayi jambin, juu ya upande wowote, kana lillahi masra'i, kufa kwangu kukawa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mimi sijali, ili mradi tu nimekufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika fi dhati lilahi wa in yasha yubarak ala awsali shilwin mumazzai, kwa ajili ya Allah tu subhanahu wa ta'ala. Mimi kitokea nimekufa kifo cha namna hii ni heshima kubwa sana kwangu. Wa kana Khubayb huwa awwalu man sanna Likulli muslimin qutila sabran as-sala. Yeye ndo alikuwa mtu wa mwanzo kuanzisha huo mfumo wa mtu ambaye anauliwa katika Uislamu kuswali rakaatain. Yeye ndio wa kwanza kuanzisha system hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akairidhia katika Uislamu. Lakini wa kwanza kabisa alikuwa Sayyidina Khubayb radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Wa ukhbara, akapewa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay annabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu yauma usibu khabarahum, akapewa habari bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhbara ay annabii sallallahu alaihi wasallam ashabahu yauma usibu khabarahum, akapewa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam taarifa za hawa masahaba wa Mtume, yauma usibu khabarahum, siku walipopata ile tukio lao, Mtume akapewa taarifa, kwa sababu Asim alisema, alimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma akhbir nabiyaka anna, e Mola wetu wa haki, mpe habari mtume wetu kwamba sisi masahaba wake tuko hapa katika mji wa Rajii na tumezingirwa na tuko katika mazingira haya, mfikishie taarifa mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa hiyo taarifa, naye sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba kwamba ndugu zetu wako sehemu, wako kwenye changamoto. Sawa eh? Leo muda wetu huu umeishia hapa, tusimame kidogo hapa, na inshallah tutakuwa na mazid katika darsa inayokuja ambayo itakuwa ni tatima, hitimisho la hii hadithi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Adhana, muadhin ameshafika.